Habari zenu wadada, wasichana, wanafunzi. The honorable guests, it's a pleasure having you here. It's a very great pleasure for me sitting with such honorable people in this country. It also makes me feel very important, like, wow, I'm here sitting with big people. Soft Care Keds Company, thank you so much for having me in the country. Takuwa nachanganya kidogo, kizungu kidogo. Sijui wanafunzi. You can hear? Yes. Yote ningesema imeshasemwa. Ikifika kwa mtoto wa kike inakuwa ngumu. Niliwahi kuwa mtoto wa kike. Na kipindi nakuwa hatukukuwa na luxury. Luxury ndio nini?
Hii ambayo ni soft zaidi ambazo.
Ya, hatukuwa na hiyo soft life ya kukuwa na pads. Zinaitwa nini? Sio sanitary pads, nilikuwa nasema luxury. Wazazi wetu walichukuaga towel. Unajua hizi towel za kunini? Kishaoga nachukua hiyo towel. Wakawa wanaikatakata kwenye ma pieces kama hivi. Alafu wakawa wanatukunjia hivi. Alafu wanakufanyia pads. Tulikuwa tunatumia hizo. Tulikuwa hatujui hata pads ndio nini. Saa zingine ukikaa na hiyo towel juu haina ile nini ya chini ya kushikia ile damu, ukinyanyuka hivi umeloa, inakuwa tatizo kabisa. Mimi kama msichana nakumbuka hiyo issue. Leo nataka nishukuru sana Keds Company. Nawashukuru sana. I'm so grateful that you are giving back to the community because a girl child needs to be empowered. A girl child will miss school because they cannot afford pads. Ama imetokea siku moja ameloa akawa nao a laughing stock, kila mtu anamcheka. Yaani hata ile ujisikii vizuri kusema unarudi shule kesho. So thank you so much, kids, for coming out to do what you did today. Na nasema isikuwe tu kama we are here, the honorables are here. It has to be something that we all as a community come together and empower the girl child. It's very important. Ukiangalia siku hizi wasichana wanasoma sana kuliko wavulana. Ukiangalia parliament siku hizi kuna MPs, ma ministers kuliko wanaume. Ukiangalia sasa hivi the Tanzanian president is a woman. We need to empower the girl child. We need to invest in the girl child. And it all starts with dignity of a pad. Msichana akiwa na pad anajisikia yuko comfortable, akiingia class anazunguka, anasoma, hana chochote kusema sijui nimeloa, sijui nimekaje, sijui nini, hamna kitu kama hicho, unakuwa confident. So wazazi wenzangu wengine wenye wamekaa hapa, nawaomba, it's a community thing, it's not only a kids thing, it's not only a government thing. Mwenye una uwezo, we can all do these charity things, tukanunulia wasichana. Unaweza kusema leo mimi na donate hata do boxi mbili tu, una donate to a school. It's beautiful. Wewe ukijitokezea kama ukasema natoa boxi mbili, mtu mwingine akitoka, watu 10 wakitoka, the community is already empowered. So let's join hands. Thank you so much, kids. Thank you so much, the government. Nawashukuru waandishi wa habari. Thank you very much for having me here. Thank you.